Jina wewe unalijua jina langu. Sasa wewe ndio wakuniita mimi nani?
Okay, mzee Magoma. Maamuzi yametoka ya Mahakama Kuu na rufani yenu ambayo mmeileta hapa imetupiliwa mbali.
Okay.
Nini ambacho unaweza kusema?
Kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa kilimo. Sawa eh? Tutengeneza mpini mwingine, tutaendelea kwa sababu hii ni mahakama kuu. Bado kuna mahakama kuu ya rufaa. Hacha tupate hukumu. Tuisome tujue nini ambacho kipengele gani ambacho wamekishika wao mpaka sisi hii hukumu tupiliwe mbali. Sawa? Na ndio maana sana nikaacha mwanasheria wangu ndo awe mtu wa mwisho wa kuzungumza. Mimi hapa mimi nakupa lambilambi tu kwamba si mwisho wa sheria ni mahakama kuu. Hapana. Bado kuna mahakama kuu ya rufaa. Sawa? Tukaenda mahakama kuu ya rufaa likiwa maamuzi kama haya, sisi ndo tunachukua ile hukumu sasa tunaipeleka FIFA moja kwa moja, viongozi sio matushtaki.
Tafsiri yako ni kwamba hujashindwa na jambo hili.
Na siwezi kushindwa. Sio kwamba nashindwa, siwezi kushindwa. Ni kwamba hili itakapotokea tukaenda tena mahakama kuu ya rufaa, likitokea kama hili, nachukua ile hukumu ambayo nishtaki wa viongozi wa Yanga na sukuma FIFA lolote na liwe. Hii ni taarifa tunatoa kidogo kidogo.
Hii ni mahakama ya pili sasa, pengine unagonga mwamba. Hauoni kama inawezekana hoja ambazo Young Africans wanazileta mahakamani zinakuwa za mshiko? Walikuwa Kisutu ameomba mapitio na ikawapa ushindi Young Africans, na leo kwa mara nyingine hapa shauri lako linatupiliwa. Hujaliona hili mpaka unaona bado safari iendelee?
Ndio maana nikakwambia vipi, mimi na mwanasheria wangu. Mimi nina hoja za msingi za kuzijenga na mwanasheria wangu, sawa? Tunataka tuone ile kipengele ambacho wao walichokitumia mpaka kuitupa ile kesi, sawa? Wakiitupa sisi tunajua jinsi gani ya kuifomu. Sawa, nitakaa na mwanasheria wangu namwambia sasa tunakwenda na mipigo E E E E. Umeelewa? Sasa huko tukipigwa vile vile tunasema sasa tunachukua hii hukumu ambayo iliyohukumiwa ya mwaka 2010, sawa bwana, ambayo bado utekelezaji wake haujatekelezwa, na Lita ndio alikuwa shahidi mahakamani mpaka hukumu ile imetoka. Tunamshtaki Lita kumleta hapa serikalini. Tukishindwa pale sisi tunapeleka FIFA moja kwa moja, tunasukuma. Kwa sababu tunajua hapa tena kutakuwa na hila. Hatuwezi kila siku tushinde tushinde tushinde, haiwezekani.
Ni hila tu, hamna.
Itakuwa ni hila.
Ni hila.
Ila sasa kwa maana ya kwamba huna imani na mahakama.
Nina imani nayo. Ila ikiwa hapa nimeshindwa, pale nimeshindwa, kule nimeshindwa, najua hiyo ni hila.
Sasa ila inatoka wapi?
Kwa sababu natumia vipengele vyote vya sheria na ninajua kwamba niko sawa. Na kesi inaonekana kwamba mimi niko sawa na hukumu imetolewa mimi niko sawa. Nitakaposhindwa najua kwamba hii ni hila. Aliyohukumu hakukosea, alikuwa anajua vile vile kwamba hii hukumu ya hawa walioingia katikati katika kuomba hukumu yetu sisi, wao waingie katika kesi yetu. Hawa sisi hatuwajui kwa sababu wale wako katika katiba yetu sisi. Tuliwashtaki sisi wengine, waliokuja kuchukua ile kesi waliopokea wengine. Unilazimishi mimi nimemkamata mwizi wangu afu wewe useme kwamba na mimi mwizi wako vile nishtaki. Sio bwana, ndio kinachotokea sasa hivi. Kwa hiyo hii haina matatizo, tusizungumze mambo mengi kwa sababu hapa tuko mahakamani, tusiingilie uhuru wa mahakama, sawa?
Mzee, unaweza ukapiga maneno kidogo na hoja.
Hapana, maneno sio mengi, kwa sababu tunaona kwamba sisi mara nyingi huwa tunaangalia wanyonge tu, huwa tunabanwa sana. Lazima tuwe wa kweli.
Unamaanisha nini?
Ni kwamba unapokuwa mnyonge, kwa sababu mwingine ana ng'ombe wa maziwa, alafu wewe una ng'ombe wa maziwa, unafikiri utaumizwa? Kwa hiyo sisi tunaumizwa kwa ng'ombe wetu mwenyewe.
Bado Watanzania hawajakuelewa.
Wamenielewa kwamba sisi tunaumizwa na ng'ombe wetu mwenyewe, sababu hao wameshika ng'ombe. Kwa hiyo rahisi tu hata kutuburuza tu. Maana kesi ile ilikuwa haiwahusu kabisa. Sisi tumeshtaki katiba ya 68 ambaye ni mdhamini wetu ambaye tumemshtaki kihalali, lakini tunashangaa watu wanaingilia hata walikotokea hatuelewi. Sasa hatujui kama interesting za mtu amepita pitaje. Unaona bwana? Sababu sisi mimi sielewi mpaka sasa hivi. Kesi ni ya watu wengine. Alafu anakuja watu ambao nowhere wanasema sisi tuna review kesi. Umetoka wapi? Hilo ndio maana tunasema inawezekana sisi wanyonge tukawa tunapigwa fimbo bila kujijua.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.